Eti mtalala leo? Na tukilala tuna kazi ya kuota. Mpaka asubuhi. Kwa hiyo tulichoshauriana hili tawi tuanze kulivunja vunja. Utaratibu wake huko hivi, na ninaomba ndugu zangu waandishi wa habari mnisaidie pia kupeleka habari hii ili wanachama wenzetu wa Young Z kokote ambako wapo watakiwa ujue utaratibu. Kwanza tutakuwa na Young Z Taifa. Hiyo ni tawi kubwa zaidi ambayo ni tawi mama. Tutakuwa na Young Z Taifa. Lakini tutakuwa na Young Z kwenye kila mkoa. Maana yake Dar es Salaam kutakuwa na Young Z, Morogoro, sijui wapi huko Bukoba, sijui wapi kote kutakuwa na Young Z huko. Sasa unaingiaje kwenye Young Z Taifa? Kutokea hapa kwenye Young Z wanachama 800. Kutokea hapa kuanzia Jumatatu tunakwenda kuidentify kila mwanachama na eneo analotokea. Tukipata wanachama wa Young Z ambao wanatokea Arusha, automatic hao tunawageuza kuwa viongozi wa Young Z Arusha. Kazi yao ya msingi ni kuhakikisha wanatafuta vijana 100 wa Arusha ambao wataunda tawi la Young Z kule kule Arusha. Na likishakamilika, utaratibu wetu huwa upoi, tunaenda kulizindua huko huko Arusha.
Una akili sana Ali Kamwe.
Maana yake tutakuwa na Young Z Mwanza, wakikamilisha tunakwenda kulizindua. Na Young Z Dar es Salaam, kwa sababu ndio inatokea hapa kwenye Young Z Taifa. Jumatatu tutakwenda kuchagua wanachama wote wa Young Z ambao wako Dar es Salaam. Baada ya kuwapata, tutaitisha mkutano wa kwenda kuchagua viongozi sasa wa kuliongoza tawi la Young Z la hapa Dar es Salaam. Mimi mwenyekiti wenu nitabakia kuwa mwenyekiti wa Young Z Taifa. Sasa tunaingiaje kwenye Young Z Taifa? Wale viongozi wote wa mikoa ndio watakuja kuunda sasa Young Z Taifa. Tukiwa na ajenda tunazungumza, tunakwenda kupeleka, tunakutana. Ipo siku na haitachelewa na kuahidi mkurugenzi, tutafanya festival moja kubwa sana ya vijana wa Yanga kwenye mikoa yote. Hilo tunalimudu na ni jambo dogo kwetu.
Uishi milele Ali Kamwe bei.
Hiyo ndio shida ya pombe kuuzwa bei rahisi. Na umenunuliwa nimeambiwa. Kwa hiyo kutokea Jumatatu kiwa tunatoa taarifa bwana, tunahitajika tuje kwenye mkutano, ujue wewe ni mwanachama wa Young Z Dar es Salaam, uje kwenye mkutano kwa ajili ya kuzungumza kupitia katiba yetu na kuteua viongozi wetu wa Dar es Salaam wa kutuongoza. Kwa hiyo tutajuana, hata hapa tushajuana hapa. Nani hapa anafaa kuwa mwenyekiti wetu wa Dar es Salaam? Nani ni katibu hapa? Nani ni mweka hazina hapa? Nani hapa ni wajumbe? Kwa sababu katika humo ndio watakaokwenda kwenye mkutano mkuu wa kuchagua rais, makamu wa rais na wajumbe wetu wa Exco mwisho wake. Kwa hiyo niwaombe tukienda kwenye huo mkutano tuchague watu sahihi wa kutuongoza Dar es Salaam kwenye Young Z yetu. Mimi nitakuwa Young Z Taifa. Dar es Salaam labidi lipate kiongozi ambaye atawasilisha ajenda zetu tuweze kulipambania tawi letu liende mbele. Lakini mkurugenzi, ombi letu hapa tumealika matawi mbalimbali. Wako hapa matawi tofauti tofauti wa Yanga ambao wamekuja kutuunga mkono. Lengo la kufanya uzinduzi huu, namba moja, ni kuhakikisha tunayamotivate matawi mengine yanakuwa hai. Tunayo matawi mengi ambayo huwa hayakutani, hayafanyi shughuli yoyote mpaka pale tunapohitajika kwenda kwenye mkutano mkuu. Sisi tunataka tuwe mfano, tengeneze matawi ambayo yako hai. Matawi yakishakuwa hai, ajenda zote za club kukamilika ni rahisi. Tutakuwa na uwezo hata wa kuuziana tiketi kwenye matawi, sababu yako hai, tunatambuana. Mfano saa hizi mimi nikiwa kuna mechi ya Yanga, nina uwezo wa kuchukua tiketi 500, wanachama wangu nao wako hai na wote tukawauzia. Kwa hiyo tunataka matawi mengine muandae shughuli kama hizi, mkutane, mzungumze, mbadilishane mawazo na namba. Hapa kuna Young Z walikuja wenyewe, lakini leo Mungu kawabariki. Mzee umenuna, anakuwa anaondoka mwenyewe bado au ushapata?
Sababu tulikubaliana tukifika humu ndani tunapiga simu vindege, tutaomba msamaha kesho. Usiposamehewa maana yake wewe na huyo mtu hamfanani. Unafanana naye yuko humu humu ndani. Yaani wewe kufanana naye kimaisha unaekesha naye humu, ndio wa kwako huyo. Yaani ndio akili zenu zinakwenda sambamba. Ukipata mtu wa huko saa hizi kalala mtasumbuana. Kwa hiyo ni washauri wanachama tutafutane humu humu. Humu humu. Yaani itokee siku moja tunaalikana. Bwana tunakuja kwenye hakika ya mtoto, tukirudi hesabu tunakwenda kufanya 40 ya mtoto, mwanachama anatualika. Tukienda kwenye hesabu iangukie leo. Mtoto alitengenezwa leo.
Uishi milele Ali Kamwe bei.
Kwa hiyo tujiandae kwa huo mkutano na tutakwenda kufanya mkutano wetu chini ya idara yetu ya mashabiki, itatuongoza tupate viongozi ambao wataibeba ajenda ya Young Z Dar es Salaam. Kwa wale ambao wamekuwa hamna taarifa, kadi zinatolewa pale. Wote ambao mmekuja hamjapata kadi, pale kwenye kile kibanda kuna maafisa wa idara ya wanachama wanatoa kadi pale. Wako pale, nenda pale, jina lako unapata kadi. Sasa bwana nani? Cliff ndio wewe unatoa kadi eh? Sasa mkienda mwe makini na majina yenu, kwa sababu tayari naona mshachangamka. Unaweza ukaenda jina Joseph akakupa Joana. Kafika nyumbani asubuhi, mbona picha sio yako? Sasa basi kwa nafasi hii ili dunia ione kwamba tawi hili lipo hai. Mkurugenzi, kuna wanachama baadhi utawaita hapa ambao utawakabidhi kadi zao na itathibitisha kwamba kadi hizi zimeprintiwa na zipo. Kwenye tawi hili tuko watu tofauti tofauti, na baraka tuliyoipata tunaye, kwanza tunaye mrembo ambaye ile alikuwa Miss Tanzania mwaka gani hivi? Tatuambia akija. Tunaye Miss World Africa, Miss World Africa. Miss World Africa. Yaani huyu ilifika hatua Tanzania yote akatafutwa mrembo akashinda yeye. Alafu ni mwanachama mwenzetu. Raha iliyoje. Yaani nchi hii tulitafuta warembo, yeye ndio akawa mrembo namba 1. Na bahati nzuri ni kwamba hajaolewa. Na mwanamke akiwa hajaolewa huo uchumba usikutishe. Yaani maana yake kama kwenye mechi upo hatua ya makundi, pambana kwenye group stage, uenda ukaongoza ukawa pili ukaenda robo finali. Kuna mtu yuko na Halima amenikata jicho. Ndugu yangu vumilia, huyo ni mwanachama wetu, atakuwa wako akishuka hapa. Kwa hiyo tuanze kumpandisha mrembo Halima jukwaani, na naomba makofi mengi tukimkaribisha Miss World Africa. Chuma. Njoo unaitwa huku. Njoo unaitwa huku wewe. Njoo huku. Njoo huku. Wawekezaji wapo hapa. Chukua, chukua, chukua. 7,000. 7,000 kwa maisha ya sasa hivi hujapata sukari hapo. Mtego. Kwa taarifa ni kwamba tawi letu mpaka kwa data tuliyokuwa nayo ambayo ina wanachama 700 kwa leo, tuko wanaume 250, wanawake 450. Kwa maana yake tuna tawi letu ina wanawake wengi kuliko, na sio jambo baya. Na sisi wanaume wa Young Z haitukwazi. Si ndio bwana? Kadi zimeisha. Basi, anasema sababu tunataka tupate burudani, ambao hamjapata kadi ziko pale kwa yule bwana mwenye jezi ya Yanga ya kijani, fika pale chukua kadi yako uondoke nyumbani ukiwa na kadi yako. DJ, sizo letu limeisha hapa. Niwashukuru sana wanangu, tujiandae kwa mkutano wa Young Z Dar es Salaam.